Mtaala ulioibua hisia tofauti sasa waonekana kuleta afueni. Kwa mujibu wa Rais Ruto, ni wajibu wa kila mzazi kugharamia masomo ya wanao iwapo wanatarajia mema kutoka kwao. Rais Ruto akisema mwingiliano wa mzazi na mtoto unachangia pakubwa katika kukuza maadili mema kwa mtoto.
Parents, me included. I know I have pressure from my own daughter every evening asking me to assist in this or that assignment. And I want to ask all parents that as parents, we must know that the education of our children is not the entire responsibility of teachers, it is ours as well. I want to ask all parents, starting with myself, that we must dedicate time every day to follow on the education of our children.
Wataalamu wakishikilia hazma ya Ruto kuwa mtaala, wakisema wamejaribu wawezavyo kutoa gharama ambazo zimekuwa mzigo kwa wazazi.
Day to day activities.
Hata hivyo, mtaala huu utazidi kuwa na gharama iwapo Wizara ya Elimu haitashughulikia swala la kuwafunza ipasavyo baadhi ya walimu jinsi ya kutekeleza mtaala huu.
KICD na washikadau lingine wanaendelea kutrain walimu, kwa sababu shida kubwa ilikuwa ni kutrain walimu, kuwa train ili wawe wanajua vile wanaweza kuwa creative. CBC ikiwa creative. Hii kitu labda hizi vitu tatu zimesemekana, retooling of teachers, hiyo kitu peke yake italeta tofauti kubwa kwa gharama za CBC, italeta tofauti kubwa kwa sababu shida moja ile imejitokeza kabisa ni kwamba kweli walimu hawakuwa wamefunza vya kutosha.
Ni afueni kwa wazazi walioshikilia kuwa tabia na mienendo ya wanao huenda ikabadilika iwapo wanafunzi hawa watajiunga na shule za upili. Kwa sasa, ripoti ya jopo inashikilia kuwa wanafunzi hawa watasalia katika shule za msingi ila kwa msingi tofauti ikiwemo mafunzo na sare.
Walisema wanaweza funzwa mambo mabaya na ndugu zao ama dada zao wakubwa, hiyo mzigo pia umeondolewa. Kwa hivyo hizo vitu tatu, hizo mizigo imeondolewa, hiyo ya gharama nyingi ya usafiri, hii ya kuwa bullied ama kuteswa na wenzao, na tabia mbaya hizo wanaweza funzwa, hiyo mizigo ameondolewa.
Jopo lililoundwa likipendekeza kuwa mtihani wa gredi ya sita KPSEA usitumike kwa mpito wa junior sekondari, badala yake utumike kufuatilia masomo ya mwanafunzi. Wataalam sasa wanashauri kuwa ni njia mojawapo ya kutekeleza usawa wa masomo.
Ya kwamba itasaidia walimu na itasaidia Wizara ya Elimu na itasaidia washikadau kujua ni mambo gani yanahitaji kutiliwa mkazo ili hawa watoto wakienda grade 7, grade 8 na grade 9. Unajua kuanzia grade
Brian Nzioki, makala ya elimu na Undugu.